Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Sasa by the way, rais wa TFF Bwana Wallace Karia amefanya interview ya kupitia simu na mtangazaji kutoka DW na kuthibitisha kwamba kuhusu lazima la mtu ambaye amelipeleka soka la Tanzania kuelekea Ulaya ama kuelekea kimataifa zaidi ni Bwana Hajimanara ambaye ni msemaji wa klabu ama aliyekuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Yanga Africans, kwa kile ambacho amekifanya, na ni takriban mwaka mmoja yuko nje akiwa kama huru, akiwa kama katika kifungo, nikizungumzia cha kutoshiriki swala zima la football. Sasa amefanya mahojiano akasema kwamba sheria zifuate, lakini pia Hajimanara bado yupo katika kifungo chake. Ni mara baada ya kufanya interviews na la mtangazaji huyo kutoka DW. Sasa kitendo hicho Hajimanara kimemwamsha na kuzungumza mengi yaliyo moyoni mwake kuhusu lazima katika kifungo chake ambacho amekuwa akitumikia kwa muda mrefu kweli kweli. Ni swala ambalo ni zito na wengi wamesema kwa nini bwana rais wa TFF ametumia kauli hizi za kuonekana kwamba Hajimanara ndiye mkosefu zaidi. Hajimanara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amefunguka mazito kwelikweli, ni ukurasa mzito kwelikweli mara baada ya kufungua kile ambacho kimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Nisikilize kwa makini. Amesema mmenionea waziwazi tena mchana kweupe, mkanidhulumu kwa kunipa adhabu kubwa ya kikatili. Ni sasa mna kampeni ya kufuta jina na legacy yangu. Hata yale mema niliyoyafanya katika hamasa ya soka la Tanzania mnataka kuyafuta. Mnataka hadi kuhalalisha hii dhuluma kwa kudai heti mimi nilikuwa rafiki yenu. Toka lini tumeshawahi kuwa marafiki kwa namna yoyote ile? Yaani kuhalalisha hii dhuluma hiwe hadi kunisingizia urafiki. Too much wakubwa. Mmeshaamua kunionea, basi mniache na maisha yangu, lakini sio kuendelea kuchafua taswira yangu daily. Mnanifanyia hivi utadhani nimeua au kweli mmenitusi, nimemtusi mtu, au mimi sio Mtanzania labda. Yani mnaonewa ndani ya nchi yangu na muoneaji anatoka public kuhalalisha dhuluma. Suni nitakuja hadharani kutangaza kuachana na kila kitu kuhusu football. Nisije kutolewa uhai wangu nikaacha familia yangu bila sababu. Najua hapo mtafurahi na mtaniachia maisha yangu yawe salama. Serious, kiongozi mkubwa kama huyu anatoka hadharani kusema nimeikosea taasisi, ile hali jambo hili limetokea mbele ya umma na viongozi wakubwa tu wakiwepo. Tanzania tumefika huku, ndio hivi vyeo vinatupa nguvu hiyo na kudhalilisha wenzetu ili tu mpate utukufu. Okay, tumwachie Muumba mbingu na ardhi, ipo siku atatenda lililo sahihi inshallah. Akatuma emoji ya kushukuru. Credits by DW Kiswahili. Limewamsha Hajimanara na kuzungumza maneno mazito kweli kweli. Comment ya kwanza ni ya kwake Mange Kimambi kutokea Marekani. Yeye amesema watakataa, ila ukweli ni kwamba soka la Tanzania lilikufa. Sasa Hajimanara binafsi amefunguka mazito kweli kweli mara baada ya kuonekana kwamba hii mara baada ya kuonekana kwamba ameonewa na wengi wamekuja comment katika ukurasa wake wa Instagram. Nikianza na Mange Kimambi kama ndivyo ambavyo nimetoka kumuongelea. Wells akasema wanasimba tukate tiketi hizi ni propaganda, wanahaha saizi kila kiki inabuma. Business akasema mwamba anamaanisha ushikaji kwenye michongo si kitu, hii ndio Tanzania. Heli Kisa akasema Bado hujasema hadi useme, halafu mbona shairi dogo fupi sana andika. Mweto Didi Deda akasema da I see, na mimi siku hiyo hiyo ndio nitaacha na mambo ya mpira. Aisha Joseph akasema fanya maisha yako uwe na amani, itasaidia sana na utastarehe, ipo siku wataona umuhimu wako. Mr. Khan amsema buga buga buga, mwachie Mungu, ipo siku watalipwa. Jack akasema amini kaka, Mwenyezi Mungu ni wetu sote na ndiye mwenye haki inshallah. Mwingine anaitwa MC Wilde akasema nikupa sana kumtenganisha Manara na hamasa ya michezo. Unaweza kuwa umpendi Manara ila ukweli haubadiliki. Hata wewe unayesoma hapa kuna watu wanakuchukia ila haibadilishi kuwa kuna jambo unaliweza na kuliboresha. Sawa. Patrick Agustino akasema unasusa susa gonga like. Sylvester akasema kosa kubwa ni kutaka kuzichapa na rais wake, anaweza hata kuzichapa na mama Samia. Hizo ni comment za wadau ambao wamekuja kufunguka kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa msemaji ama alikuwa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, bwana Hajimanara. Imefunguka by the way, na ni mara baada ya kuonekana kwamba nikizungumzia chombo cha DW kufunguka swala zima la Hajimanara, na lilikuwa ni swala ambalo ni zito kweli kweli na limechukuliwa be serious kweli kweli. Ukijaribu kutazama by the way, imekuwa ni mfumo ambao umekuwa ni chanya kweli kweli, ukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao watu wa mpira ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli katika masuala mazima ya kisoka, kukosa kumweka bwana Haji Sunday Manara ambaye amelifikisha soka la Tanzania kimataifa zaidi. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya mwanzo meka, basi kimekuwa kikizaa matunda kila kukicha, basi imekuwa ki happen this time around, na kile ambacho amekifanya ni very fact na ni very wazi kabisa. Anatambulisha soka la hapa Tanzania kwa kubwa kweli kweli. Kongore kwa Dar es Salaam Young Africans kwa makubwa ambayo wameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo wako nipe kama shabiki yangu, na cheka katika upande wa comments, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment, tuzidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Once again, naitwa Presenter Rich.